Ukraine imeripoti shambulio kubwa la makombora na droni usiku likilenga miundombinu ya nishati na gesi. Miji ya Odessa na Kharkiv imeathirika vibaya. Moto umewaka na usambazaji wa umeme uko hatarini. Inasemekana kwamba hili ndilo shambulio kubwa la kwanza dhidi ya Ukraine tangu Marekani ilipoacha kushiriki data mapema za tahadhari. Urusi imekuwa na mashambulizi ya kuendeleza dhidi ya Ukraine kutokana na sababu ya kwamba Zelensky hakuweza kufikia tamati ya kusaini mkataba wa madini, kitendo ambacho kingemfanya yeye kunufaika na msaada wa vifaa vya kijeshi kutoka kwa Marekani, kitu ambacho kilipelekea Urusi kufanya shambulizi la kwanza la hoteli katika mji wa Ukraine. Lakini droni ambazo zimerushwa usiku wa leo ni shambulizi la pili mara tu baada ya kuona ya kwamba Zelensky hana msaada wowote wa kijeshi kutoka kwa Marekani. Sasa je, hapa tujiulize mimi na wewe, Zelensky ana uwezo wa kumrudia Trump na kumuomba wasaini ule mkataba ambao walitakiwa usaini awali, ama Zelensky atatafuta msaada sehemu nyingine kwenye mataifa mengine ili tu aweze kujikwamua kwenye vita dhidi ya Ukraine? Lakini pia tujiulize mimi na wewe, je, Zelensky anaweza akavikabili vita ambavyo vimekuwa vikimfuatilia na mashambulizi ambayo yamekuwa yakimwandama? Ni takriban siku 3 ameshapokea mashambulizi mawili. Je, hali hii ikiendelea vipi katika hali ya taifa lake ambalo wanamtazama na kumzunguka, anaweza akafanya nini? Tujuzane mimi na wewe kwenye upande wa comments, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini kuturn on notification bell ili wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumekuwekea. Lakini pia ukishare taarifa hizi na kwa mwenzako utakuwa umemhabarisha kiganjani mwako, kama sawasawa inavyosema habari kiganjani mwako.